Sio hizi tu, ziko nyingi, zingine ni hata unexplainable, unazijua mwenyewe na Mungu wako anavyolini na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini commonly utazikuta vitu kama sexual desire, tamaa ya mapenzi. Utaona vitu kama pride. Nikisema pride, si tunaelewana? Kiburi, Bwana asifiwe sana, au kujiona au majivuno au kuchukua utukufu wa Mungu. Lakini pia kuna vitu kama selfishness, kuna vitu kama lies, uongo, kuna vitu kama kutokusamehe, kuna vitu kama chuki na hasira, kuna vitu kama dharau, kuna vitu kama laziness and sleep. Sometimes the flesh part inaweza isiwe dhambi direct but is an open door. Jina la Bwana libarikiwe sana. For example, kulala kama kulala is not a problem. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama ni flesh part kwako unajikuta unalala hadi unalala tena. Mwisho wa siku you destroy, unajikuta unaharibu mambo kwenye ufalme wa Mungu. Unajikuta kuna vitu ulitakiwa uvifanye unamkosea Mungu, lakini imesimama kama door. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vitu kama uvivu, vitu kama uchafu. Bwana asifiwe sana. Uchafu unaofahamu uchafu kabisa. Uchafu, vitu kama desire for money and things, tamaa ya fedha na vitu ama na mali, vitu kama wivu, wivu. Unapoona wengine wanafanikiwa, wivu. Vitu kama negative perception and thoughts towards others. Unakuwa na mitazamo na mawazo mabaya, always unawatazama watu vibaya, una mitazamo mibaya kuhusu watu wengine. Naweza ikawa kwenye chakula, you eat too much, you eat every time. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya flesh part nimekutajia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Okay. Nimeshakwambia kwamba God can never walk with you towards your destiny without refining process. Na kiukweli ni kwamba the rapidity, yani kasi ya wewe kuiendea destiny yako inategemeana na utayari wa kumruhusu Mungu kuweza kukurefine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hii refining process is will, is by will, is by choice. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza ukaamua au usiamue Mungu kuweza kushughulika na hizo flesh parts. Kwa hiyo sasa, na pia this flesh part may be seen or may not be seen by other believers. Na kitu kingine ni kwamba why it is important, ama ni kwa nini ni lazima mtu awe refined ili Mungu aweze kutembea na yeye. Sio kwa sababu Mungu anatuchukia au no. Actually hii flesh part ni falling nature au fallen nature. Ni matokeo ya anguko la mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima kwa sababu you cannot fulfill the God's perfect will with flesh part being alive. Hauwezi ukafanya mapenzi makamilifu ya Mungu kama bado flesh part ziko hai, kama bado hayo madhaifu yako hai. So God has zero tolerance on the flesh parts. Lakini pia sababu nyingine ni kwa sababu flesh part kama ukiamua kuiacha, utakapokuwa ukikua katika kumjua Mungu na yenyewe itakuwa inakuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukaamua kwamba okay, mimi flesh part ibaki, utaendelea kukua katika kumjua Mungu, na nimekwambia unaweza ukawa haufanyi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ila unafanya mambo makubwa. Naeleweka eh? Kwa hiyo utakapokuwa unakuwa sasa katika kumtumikia Mungu, the flesh part also develops, na yenyewe inaendelea kufanyeje? Kukua. Bwana asifiwe sana. Tuchukulie hii mifano ili uweze kunielewa vizuri. Kwa mfano, kwa nini Mungu anataka kudili na hiyo flesh part kabla hajaanza kutumia? Kwa sababu kama ukiendelea ama ukaamua kuendelea kukua na hiyo flesh part, mwisho wa siku na yenyewe itaendelea kukua. Sasa mwisho wa siku inaweza ikatumika moja kama regulating factor. Yaani inaweza ikatumika kama regulating factor ya adui kwenye maisha yako. Lakini pia inaweza ikatumika kama a tool of destruction to others. Naeleweka watumishi wa Mungu? Assume you are a great prophet. Umekuwa ni nabii mkubwa alafu bado Huwezi kujicontrol kwenye tamaa ya mapenzi. What will happen? You will sleep with a lot of girls. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati mwingine ni mtu mkubwa, sasa watu watafanyeje? Upako mafuta wana submit. Mwisho wa siku utaharibu destiny za watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na inawezekana unampenda Mungu kwa moyo wote. Kumbuka fresh part haiingiliani na unaweza kuwa unampenda Mungu kwa moyo wote kabisa na wewe hautaki. Ndio maana ukikumbuka kwa definition tumesema ni kitu ambacho hata wewe unashindwa kujizuia. Wakati mwingine ukitaki unapambana, lakini bado kinaendelea kudevelop, bado kinaendelea kuexist. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana hapa mwishoni tunapomalizia nitakueleza how to deal with these fresh parts. Hakuna anayeweza kudeal na fresh part zaidi ya Mungu, na hakuna anayeweza kuiua isipokuwa Mungu mwenyewe. The only thing you can do is to decide, is to allow him. Of course kuna protocol, kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye ili kumruhusu aingie kufanya kazi, ila ni kwamba yeye ndo anayeviua, huwezi ukaviua. Na ndio maana unatakaga ila unashindwa kujizuia. Sasa ungekuwa unaweza, si ungeamua kuacha tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sawa. Kwa nimekwambia hizo fresh part ni kwa sababu zitatumika kama regulatory center. Nikisema regulatory center maana yake adui atakuwa na control. Unajua kuna level ukifika unaweza kuwa unamjua Mungu, unamfahamu pia shetani. Kwa hiyo unamwamini Mungu na unamjua Mungu unayemtumikia. Lakini kama fresh part bado ipo, shetani atakuwa anasema okay, sawa, fanya yote, ila nakujua kuna sehemu ya kukucontrol. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakachokuwa anakifanya atakuwa analeta vitu ambavyo ni compatible to your flesh part. Kwa unajikuta mwisho wa siku una fall down kwenye lile eneo. Naeleweka watumishi wa Mungu? Naeleweka anachokiongea? Naeleweka anachokiongea? Kwa unakuta umefanya mambo yote, lakini mwisho wa siku unajihukumu, da, lakini nimezini tena. Unafanya utumishi wa Mungu, unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini ukirudi tena, kwa hiyo atakuwa anakuacha na kuregulate somewhere. Anajua ukifanya hayo yote, lakini ukishakuwa hizi fresh parts zimekufa, analeta wanawake, you are senseless because that part has died. Kwa akileta vile vitu ambavyo ni compatible, anakuta there is no compatibility, there is repulsion. Naeleweka watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuletea kwamba okay, uweze kuleta wivu fulani, anakuta kumbe huna wivu, unafurahia mafanikio ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. So he cannot regulate you. Lakini pia hawezi akutumia kama tool for destruction. Nimeshazungumzia kama hii part itakuwa imekufa. And you may have more than one flesh parts. Ukitulia chini utajigundua ni maeneo gani ambayo huwa kila siku unarudi kutubu, kila siku yanakukwamisha mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Muda wetu umeisha. Sasa how to deal with namna gani ya kuweza kudeal na hizi part. Kitu cha kwanza lazima uwe na ufahamu kwamba you cannot by your own. It is God himself who deals with the flesh parts. Your assignment is to, kitu cha kwanza ni consciously zichukie, is to hate them consciously. Zichukie kwanza, zifahamu, zitambue, zijue. Jijue kabisa labda shida yangu mimi ni addiction kwenye masturbation. Shida yangu mimi ni addiction kwenye pornography. Shida yangu mimi ni let you know them, have a conscience about them. Alafu baada ya hapo hate them. Zikasirikia kwa sababu umetambua kwamba huwezi ukafanya makusudi halisi ya Mungu ukiwa nazo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwezi ukatembea na Mungu ukiwa nazo. Lakini baada ya hapo, go to God and ask for help. Allow God to deal with them. Nenda muite Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, shughulika na maisha yangu. Seek the help of God. Allow God to deal with them. Mwite Mungu, mtafute Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Na usikate tamaa, mwite Mungu mpaka uone umekishinda hicho kitu. The truth ni kwamba hakuna flesh part ambayo Mungu hawezi kudeal nayo, haipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Absolutely haipo. Kwa ukienda mbele za Mungu, pambana mpaka uone kwamba Mungu amefanya kazi, amekuacha ukiwa huru kabisa. It may take years. Inaweza ikachukua miaka, usikate tamaa. Usifikie mahali ukaridhika. Ukasema haya ni maisha yangu, mimi huu ndo udhaifu wangu. No. Kuna level you will be limited to move. Nimekutajia tu disadvantage mbili, lakini there are a lot of disadvantages. A lot of them. Kuna baadhi ya flesh part ambazo ni za nje zinaonekana na watu. Hasa kama zikiendelea kuwepo, kuna baadhi ya watu hawatakupokea. Biblia inasema msiwe kwazo la namna yote ili utumishi wenu usifanyeje? Usilaumiwe. Kwa kama watu wanaona, kuna watu utakuwa unawakwaza. Kuna watu hawatakupokea, kuna watu ilibidi wahudumiwe na wewe hawatahudumiwa because of that flesh part. So it will be a limitation. Maana nasema mtu akijitenga na hao, atakuwa chombo kilicho safi, kimewekwa kwa ajili ya kila kazi njema. You have no limitation katika maeneo ambayo Mungu amekusudia wewe uyafanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa simama mahali ulipo. Lakini pointi ya mwisho naweza kusema ni kwamba usijihukumu kwa sababu zimekaa sana, wala usiridhike, ila endelea mpaka ushinde. Usijihukumu, mtumishi wa Mungu. Kuna fresh partners kana unaomba, unawaambia tutakapoanza Mungu ukiomba maombi ya Mungu atakapoanza kudili na wewe, zingine zinaweza zikakaa miaka kadhaa, zikakaa miezi kadhaa, lakini endelea kupambana kwa sababu rapidity ya wewe kuweza kuanza kumove the hand of God depends na rate yako ya kumruhusu Mungu kuweza kukurefine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe.